Kwa majina naitwa Imamu Hussein Mwema Hussein, ni imamu wa Masjid Rahim Ipuli Majengo Kidatu. Shida iliyokuwa hapa ni baadhi ya viongozi wa serikali, tukizungumza watu wa ardhi, wameweza kugawa viwanja katika eneo la kuzikia watu. Kwa hiyo sisi shida yetu tunaomba wale ambao tayari waligawiwa maeneo haya waweze kuondoka mara moja na kuweza kutuachia sisi Waislamu eneo letu hili la kuweza kuendelea kuzikia sisi ndugu zetu katika imani.
Lengo lililotukusanyisha sisi hapa ni kutaka haki yetu ipatikane ya makaburi. Sisi tuna haki ya baada ya miaka kadhaa, baada ya miaka hiyo ikituruhusu kuzika mwingine, baada ya mwingine, baada ya mwingine, tuna haki ya kuweza kuzika hapa. Lakini pia serikali inafahamu wazi kabisa makaburini ni sehemu tukufu na makaburi ni sehemu ya amani, makaburi yapaswa kuheshimiwa. Sasa watu inafikia mahala wanafikia wanachukua takataka zao na kuja kuzika katika makaburi haya, ni msiba mkubwa, msiba mkubwa kabisa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Swala hili halikubaliki, swala hili haliwezi kupokeleka. Hivyo basi viongozi ambao watakaonisikia na waliopo ni kwamba kinachotakikana watafute upendo na amani, kwani kwanza kabisa tuko hapa si kwamba tuko hapa kwa ajili ya taasisi fulani. Tupo hapa kwa ajili ya kutetea makaburi ya Waislamu wote.
Takbir.
Allahu Akbar. Kwa hiyo ili lieleweke kwa viongozi mkoa, viongozi wilaya, viongozi kata na viongozi mashallah taala katika vitongoji. Mimi kwa haya machache ninachoomba ni kwamba serikali watakaponisikia mimi kama mimi Shaaban Saidi bin Mabula almaarufu Sheikh Mabula, kwamba ninachoomba ni kwamba viongozi ambao wana imani na wanajua maana ya Uislamu, Uislamu ni amani, watafute amani ipatikane katika makaburi haya na iwe ni marufuku kwa mtu yoyote ambaye ana akili timamu.
Swala hili limekuwa likituathiri baada ya kugundua mkurugenzi wa manispaa na section zake za upimaji kugundua kuna baadhi ya madalali wa mitaani wakiwasiliana na watumishi wa ardhi kuleta wateja wao na kuleta bikoni makaburini usiku. Basi tulipogundua swala hili ni hivyo, sisi tulienda kwa mkuu wa idara ya mkurugenzi, akatwambia nyinyi mmezika eneo la serikali kwa sababu tumepima pale mwaka 1984. Tukaambia hapana, nyinyi ndio mmevamia kwa sababu sisi tumeanza kuzika pale mwaka 1940. Bado isitoshe makaburi yenyewe tuliyezika, kuna baadhi ya kaburi moja upande ule tumezika mwaka 1983, kaburi inatoa ushahidi. Nyingine mwaka 1960 kaburi inatoa ushahidi. Kwa hiyo serikali ituachie mambo ya dhuluma.
Sehemu ya makaburi ni sehemu ya kuogopa sana, ni sehemu ambayo mimi na wewe ninayezungumza na wewe unayenisikiliza, huenda siku moja, kesho ama kesho kutwa ama muda mchache ambao ujao sasa hivi ukawa mwenye kuletwa katika mazingira haya. Na mtu ambaye Mtume akasema, ukitaka kujua ubora wa mauti, aidha kukiogopa kifo, basi angalia kaburi. Makaburi iwe ni picha tosha kabisa ya sisi kuwaidhika kuliangalia tu kabri, ikawa ni sababu ya mtu kuogopa na akawa mwenye kuweza kuwa na hofu. Usipokuwa na hofu, sio mtu ambaye utakuwa katika mazingira ambao mazuri kabisa.
Huu mgogoro ninavyoutambua mimi una muda kidogo, lakini mara ya mwisho walipokuja tukafanya kikao na mkuu wa wilaya, yeye akasema kwamba itafutwe ramani ya hapa. Ikishaitwa ramani ya hapa itatoa majibu kwamba eneo lililokuwa wazi liko wapi na eneo la viwanja liko wapi. Kwa hiyo tukaleta ramani hapa tukiwa na Habiba mtendaji wa kata, tukagundua kwamba pale pana viwanja vitano ambavyo inasoma ile ramani.